Hello, hello, hello guys. It's our boy Saimo. Are you okay? Kama uko okay, tuambie uko okay, na kama uko okay, tuambie kwa nini uko okay, tukupigie maombi live na Mungu atafanya nini? Mungu atatenda. So guys, bado niko Ochare, niko Ocha, niko wapi? Niko Ochare. Wala watu wako home kwetu, simkuja mnisalimie kidogo. Anyways guys, leo niko tu home na familia. Kuna wale wenye wameniuliza story ya Rose, kuna wale wameniuliza story ya Chris, kuna wale wameniuliza story ya Madhe. So guys, leo mtawaona tu, nitawaonyesha hapo kwa kamera. But before that, let's pray. Our Heavenly Father, we thank you this particular moment. Thank you for the guidance. Thank you for the protection. We thank you for everything. Thank you for the family and everything that you have granted unto us. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya maisha. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya uponaji katika familia yetu. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya Rose. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya Chris. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya kila mtu yeyote ambaye amehusika. Baba Jehova, kila mtu aliyekuja kinyume na familia ya Oktoto na familia yangu, Baba Jehova, nakatana nao katika jina la Yesu Kristo. Baba, endelea kuzingira familia yangu na wale wote wananitazama katika kanda hii, na jina lako liendelee kupewa sifa. Ni hayo machache naomba katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. So guys, bado niko home. Sometimes nufanyanga kutengeneza bricks, najua kutengeneza bricks. Cameraman, hebu zoom. Bricks. These are bricks. These ones. Kuna watu wanasemanga ati mimi sifanyangi kazi. Mimi najua kufanya kazi. Ni venye sometimes, but anyways guys, hivyo ndo kuko. So let's pray, let's have ka wimbo kidogo. Cameraman, I want us to have a walk. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. May the glory of the Lord come down. Amen. May the glory of the Lord come down. May the glory of the Lord from heaven come down. May the glory of the Lord come down. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, tegemeo ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba. So guys, it's another fine day. Na nimeona by the Rose. Rose. Naona Rose mahali. Guys, Rose alipona. Thanks for those who participated kuona
Sitawacha kumsifu
sifu aliye mkombozi.
Mkombozi.
Wimbo hiyo wimbo kidogo. Nashikilia.
Sitawacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitawacha kumsifu aliye Mkombozi.
Mwokozi, Mwokozi, sitawacha kumsifu aliye mkombozi.
Na asante.
Yes, hello guys. Wenye walikuwa wanauliza Rose ako wapi? Mbona tujamuona? So Rose ndo huyu hapa. As you can see, na tunaweza kusema ni asanti. So wale wenye walikuwa wamesema kuhusu Rose, wameniuliza kuhusu Rose, Rose ako wapi? Rose alienda wapi? Niko na Rose. Rose.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Ai, umbali alinitoa. Nilikuwa mgonjwa, hata sikujua pahali nipo. Nilikutwa niko pale.
Acha nikushikie.
Hata sifahamu huyu ni mtoto, hata sifahamu hii ni chakula. Nilipatwa kule kwa shimo. Mungu aliniokoa. Na asante, mimi nashukuru wenye walinitafuta. Mungu akipitia ndani nikapona. Saa hizi nitaweza chota maji, saa hizi nitaweza fua, saa hizi nitaweza lima. Mungu nakubali, Mungu azidi kunilinda hivyo.
Yes, amen, amen. So guys, kitu anajaribu kusema ni alikuwa mgonjwa. Songa tu hapa, songa tu hapa. Kitu anajaribu kusema ni alikuwa mgonjwa sana na saa hii ameweza kupata uponyaji. Wale wenye walikuwa wanasema oh, ile virus alidungwa. Yes, amepona, amepona. We are shame the devil by the name of Jesus Christ. Unaona? So tunaona saa hii nani ameweza kurecover, Rose ameweza kurecover na hiyo ni jambo kwamba bado tunafanya fanya nini? Tushukuru Mwenyezi Mungu. Sasa saa hii unasikiaje?
Amen. Nasikia nafuu. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Sasa hadi nimeona juzi umechota maji, nimeona the other day pia ulichukua tukuni kuni kwa nani hadi kulima kiasi kiasi.
Ya hata nalima ya hata kufagia.
So guys, si Mungu aendelee tu kuitwa Mwenyezi Mungu. Na director uko sawa? Director uko sawa? Naona umezubaa sana. So guys, ni hauko sawa. Hebu angalia yuko sawa. Hebu so niko naangalia nani tuweze kunani. So nani ndo niko nasema so niko na Rosa hapa na thanks to the Lord, thanks to the Lord kwamba nimeweza nani Rosa ameweza kupata uponyaji with the help of you and stuff. But sasa hii kitu iko ni story ya Chris, unaona? Chris ndo bado tunaendelea kushughulikia juu mkono yake bado haijakuwa sawa kabisa tangu tuanze kunani tuanze kutafutana na nani kutafuta Rose. By then natukuja na Chris by then alikuwa supportive. So tangu hiyo matime yote tujakuwa saa nani ndio tulikuwa tunatafuta Chris aliweza kupata injury ya mkono. Hiyo ndio bado sijashughulikia. All focus yangu ilikuwa kwa Rose. Na saa hii Mwenyezi Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu aendelee kufanya nini? Aendelee kuhimidiwa na apewe sifa. So guys, nataka tu tuimbe wimbo moja kabla ni release Rose aendelee na ulikuwa unafanya kitu?
Nilikuwa nasaidia mama.
Kwa nisaidia mama, si ndio? So kabla niendelee, ama kuna kitu nataka kuambia fans?
Ya. Mi bado tu maombi, maombi izidi.
Waambie kuna wale fans wenye walisema wanataka kusalimia, hebu wasalimie hapo. Waambie hello, asante kwa kunisaidia kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa maombi yale mlinitendea, Mungu amulinde. Yeah.
Yes. So guys, mmesikia. So pia maombi yenu imesaidia hapa na pale. So endeleeni kuwa wa msaada, endeleeni kuwa msaada kwa familia yetu na everyone mwenye amesimama na sisi. God bless you, God bless you in abundance, God bless you, God bless you kabisa. So mimi nataka nikurelease na kabla nikurelease I think uimbe tu wimbo moja tuombe alafu ndo uende.
Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Wewe, nimetumwa hapa nikujia Simon ama Rose.
Tuko wazi
Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni nani? Wewe ni nani?
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, by the name of Jesus Christ.
Niletee hiyo virus. Simon, nimekujia wewe.
Katika jina la Yesu Kristo, rudi pale ulitoka.
Rudi pale ulitoka. Rudi pale ulitoka. Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Shinda in the name of Jesus Christ. Shinda by the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. You are powerless. Katika jina la Yesu Kristo. By the power of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Potea, rudi kuzimu katika jina la Yesu Kristo. In the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ. Jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu, mapepo ishindwe.
Unajua sometimes Rose, mimi nashangaa huku kwetu kuna kwanga na nini? Masaa mingi unapata tu mapepo inakuja kusumbua. Kuja kusumbua.
Inaonekana ni hiyo ilikuwa inanisumbua nikawa mgonjwa.
Ni hizi vitu tu.
Nikajikuta niko pale. Hata sijui pahali nipo.
So, nafaa tu nani? Cameraman hadi mimi nimeogopa hapo. Sasa twende hivi. Twende hivi Rose. Hapa panaweza kuja. May the spirit of the Lord come down. Amen. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heaven come down. May the spirit of the Lord come down. May the power, may the power. Cameraman, kwa sawa? Of the Lord come down.
Come down,
Amen. May the power of the Lord come down.
Lord, come down, come,
May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down.
come down.
But then nimeona kama ni kama Chris amepita. Chris! Chris amepita hapo. Umeacha Chris wapi?
Namwacha njiani anakuja. Anakuja, anakuja.
Oh, amemwacha njiani. Oh, unajua tulikuwa yeye ndo tulikuwa na yeye hapa sijui kwa nini hajafika. Nilikuwa nimemwambia akuje tu update fans kuhusu history yote ya familia. Sasa sijui aje.
Nilimwacha njiani anakuja, anakuja, anakuja.
Ama naye anabeba kitu huko nyuma.
Acha njiani.
Chris. Ah, Chris. Hebu kama ndo huyo hapa ba. Chris. Nakwaje?
Ah, poa sana.
Kwani inaendelea aje?
Ah, mkono bado inauma tu bado. Bado inaumiza tu. Patata ajali bwana.
Pole pole pole.
Ni ajali.
Ajali.
Hii ni ile ajali unaona venye tulikuja kutafuta Rose.
Oh, pole. Pole.
Enda alipata hii. So
Oh.
we. So guys, go so guys, as you can see niko na part of my family, niko na Chris over here, niko na Rose over here. Thanks for wenye walimwambia Rose akapata nani. So sasa ni Chris. Chris ndo tunafaa tushughulikie mkono. So nani Rose, I think mimi naweza kuachilia tu ende kuona nani. Ndio fanya kusaidia mama na come tu hivyo home. So guys, niko na Chris hapa. Chris.
Ndio.
Hey, mambo yako ya mkono pia imezidi bana.
Ah, mkono bwana inaumiza bwana.
Inakuuma na ndani.
Inaniuma na ndani. Sasa mpaka saa hii bwana sijakuwa poa.
Sasa hadi wewe unaweza hadi nani, unaweza hadi fanya kuosha vyombo. Ah, unaweza fanya kazi yoyote kweli.
Kazi sasa hii siwezi fanya. Kazi sifanyi saa hii sasa bila mkono sasa mkono mmoja siwezi fanya kazi.
So guys, as you can see bado niko na Chris na Chris bado anapitia mambo mingi. So tuendelee tuzidi kuombea Chris, tuzidi kuombea Chris kwa hali na mali kwa sababu yeye ndo alikuwa ananisaidia, yeye ndo alikuwa ananisaidia pale home time nani Rosa alikuwa msick. Yeye ndo alikuja akawa ananisaidia kutafuta Rose. Na venye tulienda kupata, venye tulikuwa kwa njia tukaenda kutafuta Rose, yeye alikuwa msick, yani venye ile ajali ilifanyika tukitoka Nakuru, aliweza kufanya nini? Kuvunjika mkono. So guys, we just pray for Chris, mkono irudi poa, hadi kama atafanywa ka kitu ka mkono nini apeleke sisi.
Mkono ulivunjika.
Unaona bado amefunga tu nani za local. So hadi tukipata do kidogo at least tuone ni aje tumpeleke OC juu naona ni kama kuna internal bleeding na kila kitu itakuwa sawa.
Simon, Simon.
We katika jina la Yesu Kristo, wewe ni nani?
Wewe hutaki niende na Chris.
Shindwe.
We Kristo, shika Chris katika jina la Yesu.
Shindwe katika jina la Yesu.
We katika jina la Yesu.
Ashindwe.
We katika jina la Yesu Kristo. With the blood of Jesus, with the blood of Jesus Christ.
Ashindwe. Ashindwe.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, with the blood of Jesus, with the blood of Jesus Christ.
Shindwe.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, with the blood of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, with the blood of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, with the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, with the blood of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, with the blood of Jesus, with the blood of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, with the blood of, usiende huko nyuma, usiende huko, usiende huko.
Ashindwe. Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Shindwe. Kwa jina la Yesu. Ashindwe. Kwa jina la Yesu. Shindwe. Ashindwe. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, with the blood of Jesus.
Ashindwe.
By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Shika mkono katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus. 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 By the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Fire, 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 fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire, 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 fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire. Eh. Eh. We. Eh. We. Chris. Ado nataka kufanyia nini ba? Hii mkono yako.
Bwana, ningepata tu matibabu tu mkono wangu bwana.
Eh.
Shetani.
So guys, let's pray for Chris. Chris. Kuja tulia hapa. Ndio unafaa utulie. Tulia hapa. Eh. Kuja tulia hapa. Kamera unaniona? So Chris, let's tuimbe kidogo tuombe.
Ndio.
After ni nini tunafanya, si ndio?
Ndio.
So ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama na wakati mwingine. Nasema ni asante ni kwa ajili ya kibali cha maisha. Nasema ni asante ni kwa ajili ya kuniongoza kunifikisha wakati huu Baba Jehova. Nasema ni asante ni kwa ajili ya kuwa mwenyezi na kuwa mwokozi wa maisha yangu. Nasema ni asante na kila kibali chochote umeweza kufanya katika maisha yangu. Nasema ni asante kwa kuwa umeniongoza hapa na pale Baba Jehova. Licha ya kupitia magumu Baba Jehova, kama familia kama nini Baba Jehova, umeweza kuwa na mimi, umeweza kusimama na mimi katika hali na mali Jehova. Nguvu za shetani, nguvu za giza na kemea katika jina la Yesu zikaweza kushindwa. Nasema Baba Jehova, nasema ni asante kwa ajili ya uponyaji Baba Jehova wa Rose Jehova. Nasema ni asante kwa ajili ya uponyaji wa Baba Rose Jehova. Nasema ni asante kwa kila yote aliyehusika Baba Jehova ili kupata kwamba Rose ameweza kupona Jehova. Tazama Baba Jehova, analeta Chris mbele zako. Tazama ana shida ya mkono Jehova. Baba Jehova kaweza kushusha Baba uponyaji katika mkono huu Baba Jehova. Kaweza kushusha uponyaji katika mkono huu Baba Jehova. Tazama ameyapitia mengi Baba Jehova. Alikuwa pia ametumika Baba Jehova na nguvu za miami Jehova. Aliweza kutumika vibaya Baba Jehova kule Nakuru Baba Jehova. Lakini Baba nauliza utukufu wako Baba Jehova na Baba Jehova aweza kushukisha mahali hapa. Ni katika jina lako Yesu safi naomba nikiamini. Amen. Amen. Amen.
Amen.
So guys, as you can see, niko na Chris, niko na Chris na naweza sema tu leo guys, nimeweza kuonyesha kwa kamera, of which is not advisable. Mtoto before aende, mtume alisema nisikuwe naonyesha familia yangu sana kwa kamera, but I had to do this, kwa sababu you guys mmekuwa msaada kwangu sana, mmekuwa msaada kwangu sana. Mmeweza kusimama na mimi in finances, mmesimama na mimi kwa maombi. Na nataka niseme tu asanti, asanti, asanti. I can't thank you enough, but ni asante, ni asanti sana. So guys, tunatafuta saa hii niweze nijue njia gani tutaweza kusaidia Chris pia aweze kupata uponyaji, kwa sababu mkono yake inamuuma, kona internal unapata mifupa ni uchungu usiku. Sometimes unapata anaumia umia. So tunataka tuone ni njia gani tunamsaidia aweze kupata uponyaji. So guys, ukiwa unaweza msaidia kwa njia yoyote, unaweza msaidia. Chris, kwa tu, hebu salimia fans by the way.
Habari ya mfans, habari yenu. Mimi nilipata majali na nawasalimia tu, mniombee nipate nafuu. Sema ni asante.
Yes.
Yeah.
So guys, as mmesikia, yana nataka tu maombi yenu. Maombi yenu itasaidia mahali.
Sasa Chris, tupige malapu huku.
Ndio.
Tupige malapu huku.
Safi.
Tujue nini tutafanya.
Ndio.
Yes, tupige malapu.
Ndio hivi.
Tuende hivi. Cameraman uko sawa? Uko sawa kabisa? Wewe cameraman siku hizi umezubaa. So guys, huko ndo kwetu. Wala wanaulizanga, saa kwenyu ni wapi? Hebu shika hii. Wala wanaulizanga kwenyu ni wapi?
Kwetu tu. Sasa hii ndio area kwetu, huku ndio nyumbani kabisa, ndio home ground kabisa.
Huko ndo kwetu. Huko ndo home. So cameraman uko sawa?
Shindwe, ashindwe, ashindwe katika jina la Yesu. Shindwe kabisa, shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu, shindwa, shindwa katika jina la Yesu, shindwa kabisa, shindwa katika jina la Yesu, shindwa kabisa wa shetani,